Usajili wa Simba umefanyika kwa matakwa ya mwalimu. Kwa mujibu wa viongozi wetu, matakwa ya mwalimu ndio yanayofanya kazi, ripoti ya mwalimu na dimandi ya mwalimu ndio inayopelekea kufanya usajili uliokuwa bora. Hivi kweli mwalimu wetu chizi, mwalimu kacheza fainali Fadlu Davids, profesa, alafu leo eti aende akamtake Kolokante. Kwa nini asimtake Kamara? Kamara ambaye unasema namba 6 eti haruhusiwi kufunga magoli. Kamara ana magoli 4. Fabrice Ngoma ana magoli 2 kwenye ligi, ana magoli 5. Wewe unasema namba 6 afunge magoli, labda namba 6 zenu nyinyi. Kwa hiyo tunachoangalia wana Simba, msivunjike nguvu. Lile lilikuwa ni chaka, tumwaingiza chaka kwa sababu tunajua vitofali vyao. Walikuwa wamenunua matofali. Sasa zile hela za matofali tulikuwa tunataka tuzimalize kwa mchezaji huyu, na kweli wamezimaliza kwa mchezaji mmoja, zimeisha. Sasa ngojea vyuma vinaanza kushuka, Ahmed Ally ataanza kukitangaza kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo wewe mwana Simba usije ukakubali ukaikosa jezi ya Jayrutty. Lazima uvae jezi iliyokuwa bora. Tuwadhamini wawekezaji, mwekezaji wetu na vitu vyake. Umeelewa? Hata mdhamini wetu anayekuja hapa anakuja mdhamini tena mwingine mpya. Naye vile vile tutakuwa tumsapoti. Yaani hicho ndio kikubwa. Sasa hivi kila mtu anakula cha kwake. Huu mpira sasa hivi umetoka kwenye utani wa jadi, uko kwenye trademark. Sasa sisi twende na trademark zetu. Wadhamini wetu ndio sisi tunadili nao. Umeelewa?